Yes, mambo vipi Bongo, karibu sana kwenye Insta Story ya Thinkers TV, na leo ni siku nyingine tena kuhakikisha tunakuwa update zile story zote ambazo zimetrend kwenye platform ya Instagram. Mimi naitwa Ali Kashmiri, asante kwa time yako, asante kwa wote ambao wanaendelea kusubscribe YouTube channel yetu kuhakikisha tuko na pamoja kuwapa update kwa kila time na kuhakikisha pia hawapitwi na chochote. Lakini sasa kwenye platform ya Insta Story leo, story ya kwanza inamhusu Tessy Chocolate aliyekuwa mzazi mwenzake Aslay. Kiukweli wiki kadhaa zilizopita hizi mbili tatu, kulikuwa kuna romance ya Tessy kutembea na Diamond Platnumz. Kadhalika pia Diamond Platnumz kuwa na romance kutembea na Hamisa Mobetto, means kurudiana tena mara baada ya kuweza kama kukorofishana hivi na Tanasha and stuff like that. Lakini sasa ya Tessy Chocolate imekuwa kama imeenda mbali zaidi mara baada ya kuonekana kwenye Instagram ya Tessy Chocolate. Ukiingia kwenye Instagram yake, kwenye bio yake pale chini ameandika Tess Abdul. Watu wakajiuliza maswali mengi zaidi, Tessy toka lini akabadilisha hii kitu kwenye biography yake kama ambavyo unaona kwenye platform ya Instagram. Sasa watu wa wazee wa kodi bwana wa kufungua huu umbea walidiscuss vitu vingi, na hata comment za wanazengo kwenye page mbalimbali za udaku zilikuwa nyingi zaidi kuhusiana na kulidiscuss hili bwana. Ilikuwa kama wiki kadhaa iliyopita, na hata mara baada ya kuweza kuonekana Tessy kwenye show ya miaka 10 ya Diamond Platnumz Kigoma, watu wakajiuliza pia amefuata nini, sababu hakuwa na wakaribu zaidi and stuff like that. Lakini this time around tumeona sasa amejibadili mpaka jina kujiita Tessy Chocolate, means kwamba ni kweli kitu kinaendelea ama ni vipi? Na wenyewe kuambia dada akashindwa kabisa kuficha, akaamua aonyeshe vile ambavyo wako live na Diamond Platnumz kimahusiano and stuff like that. Mji umekuwa mzito sasa hivi, mambo yamekuwa ni mengi zaidi, kila mtu anaongea lake, hata kwa kodi zaidi za kindani zaidi wanasema kwamba huyu mwanadada bwana ni kamda karefu kidogo, alianza kupita naye sema hivyo haijafurubuka. Sasa for more details kaa na Thinkers TV kuweza kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea kwenye platform ya Instagram. Chapter nyingine Insta story inafungua na story ya kwake Konde Boy, Makonde mmoja ambaye alikimbia kwenye ngome ya WCB, sasa hivi yuko kwenye ngome ya Konde Gang ambayo yeye mwenyewe pia ni miongoni mwa wasanii ambao sasa hivi wapo kwenye competition kubwa sana na Diamond Platnumz. Sasa leo asubuhi amefunguka na ngoma ya Singeli. Bana, hii ngoma watu hawajategemea kabisa kama Makonde ataimba Singeli, sababu kiukweli vitu ambavyo ameviimba mule ndani nini so different sana, na ameshatoa video yake pia. Ukiingia kwenye YouTube channel yake utapata fursa ya kuweza kuiona, alafu ukadondoshia comment yako, Makonde kaachia Singeli, umeiona jionaje? Nyayo zile ambazo amepita na tunatumia fursa, vijana wanasema pita ile sehemu ambayo unahisi kwako wewe ni sahihi. Sasa tukiachana na hizo story bwana, tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ni msanii pekee kutokea Afrika ambaye kiukweli ana subscribers wengi zaidi, na kwenye jangwa hili la Sahara mtu pekee ambaye anatuwakilisha vizuri kwenye watu waliomfollow zaidi kwenye YouTube ni Diamond Platnumz kuwa na followers milioni 3 kwenye YouTube. Lakini sasa imeenda mbali zaidi kwa Justin Bieber. Bwana Justin Bieber ni binadamu wa kwanza duniani mwenye subscribers wengi zaidi kupitia platform ya YouTube, na Justin Bieber na subscribers milioni 50. Hakuna ambaye anamfikia Justin Bieber. Na kwenye Twitter yake aliandika kwamba has now surprised the mark of 50 million subscribers on YouTube. He extends he records for the biggest artist in YouTube history. Congratulations Justin. Sasa hii ni mara baada pia ya wao wenyewe YouTube kuweza kumpongeza kwa kufikisha subscribers milioni 50. Imekuwa kama surprise hivi eh. Tulishangaa kuweza kuona Cristiano Ronaldo kuwa na followers wengi Instagram, lakini this time around kwenye YouTube anayeongoza ni Justin Bieber. Oh yes, oh yeah. Sasa chapter nyingine ya Insta story na hama na kutaja pia listi ya watu ambao video zao ziliangaliwa zaidi Afrika.
Na hii pia tukienda mbali zaidi, tukija kwetu Tanzania sasa, miongoni mwa video ambazo zimeangaliwa zaidi Tanzania most viewers music video of all times. Ya kwanza ni video ya Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz inaitwa Yope Remix na milioni 60 viewers, ya walioitazama ni milioni 60. Lakini ya pili ni Diamond Platnumz featuring Mr Flavour inaitwa Nana, waliotazama ni watu takriban milioni 59. Watatu ni Harmonize featuring Diamond Platnumz, waliotazama ni milioni 58. Lakini ya nne ni Diamond Platnumz Fally Ipupa Inama, watu waliotazama ni milioni 47. Lakini ya tano ni Diamond Platnumz featuring Omarion African Beauty, walioitazama ni watu milioni 44. Ya sita ni Diamond Platnumz featuring Ne-Yo Marry Me, Marry You, walioitazama ni watu milioni 40. Lakini ya saba ni Diamond Platnumz featuring Davido Number 1 Remix, walioitazama ni milioni 39. Namba 8 Diamond Platnumz Sikomi milioni 39. Rayvanny Diamond Platnumz Tetema milioni 37 viewers. Namba 10 Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny inaitwa Salome milioni 31 viewers. Kiukweli congratulations kwa Diamond Platnumz. It's not easy really. Yani sio kitu cha urahisi yani kufikisha viewers hawa yani kwa mtu mmoja, yani list yake tu. Lakini chapter Insta story bwana anafunguka kwenye ukurasa wa Meek Mill na Nicki Minaj. Bwana, sasa hivi kuna vita vya maneno kati ya Meek Mill na Nicki Minaj. Imerudi tena usiku wa kuamkia leo, ulikuwa moto kweli kweli huko Twitter. Mtiti ulianza kwa baada ya like pia ya Meek Mill kukutwa kwenye moja ya meme ya mume wa Nicki Minaj, Kenny Pete Petrie, ambaye pia imewekwa hapa Instagram na ilienda mbali zaidi, yani haikuishia hapa tu, sababu ni moja likes ambayo Meek Mill alilike kwenye ile post, lakini sasa kilichotokea ilikuwa mtafaruku mkubwa sana huko Twitter. Sasa ilimfikia Minaj pia ambaye aliibuka na kuanza kumparura Meek Mill akimwambia ni kitu gani kinamfanya pia asiendelee na maisha yake, anabaki kumfuatilia hadi leo. Lakini pia alimrushia maneno kuwa ananyanyasa wanawake kwa kuwapiga, akitoa pia ushahidi kwamba Meek Mill aliwahi pia kumpiga dada yake huku akijirekodi. Imagine. Hayo ni maneno ambayo ametoa Nicki Minaj kuweza kumwambia Meek Mill. Lakini tuhuma pia za kupiga wanawake hazikuwa nzuri kwa Meek Mill ambaye aliibuka pia na mfululizo wa tweets kibao akijieleza na kumchana ex wake huyo kuwa ni mpuuzi na mnyanyasaji wa wanawake wenzake, kwani aliwahonga wanasheria pia ili waifute kesi ya kaka yake ambaye anaitwa Jeran Maraj, ambaye pia wiki iliyopita alihukumiwa kifungo cha maisha jela kwa ubakaji. Maji. Sasa hii vita imekuwa ni kubwa zaidi na Twitter ambazo zinasemekana ni hizo ambazo nimekusogezea karibu hapa, ambapo Mrs Perry Nicki Minaj anajiita hivyo mwenyewe. Umeona vile ambavyo ametweet, alikadhalika pia Meek Mill. Asante kwa time yako, endelea kukaa na sisi kwa more details, more information.